Guys, what I can pray to God, I can just ask for forgiveness on behalf of Senior Dave. Sababu nimepata time nimesikiza hiyo video ya asubuhi, na sana sana mimi huwa na focus sana na mtume, na venye mtume ameongea, it like God is so much annoyed sababu ya Senior Dave kutotimiza hiyo mambo na dhabihu, na kunaonekana kuna mambo mingi sana yenye itakuja kujitokeza, na ile mambo ambayo itakuja kujitokeza inaweza tuacha na huzuni ama inaweza tuacha na kilio. Sababu nikisikiza mtume, I think mtume is like he is talking to God direct. Mungu amekasirika sana. Mungu anaona ni kama Senior Dave anapuuza hii mambo. But what I can say is, if hii pesa inaweza tosha, hata kama Senior Dave atakuwa hospitali, acha hiyo dhabihu iende itolewe. Labda hiyo dhabihu ndio itakuja kuwatoa pale kwa hospitali. Labda hiyo dhabihu ndio security yao. Sababu guys, tunaona kama mambo ni rahisi, lakini mambo si rahisi. Yes, mtu mwenye anaomba kuwezwa na uchawi ni ngumu sana. Lakini if you are not strong in spirit, mchawi atakuwin. Mavingumu ni mchawi na mchawi mkubwa guys. Na kulingana na venye mambo inaenda, he is the one controlling. Ni yeye sahi ana control hewa ya Senior Dave. So what I can say it is, guys, we should ask for forgiveness to God because of Senior Dave. Senior Dave anaweza kosa kuelewa sababu maybe ni hiyo English haelewi kabisa. Labda ni kupuuza juu anajiamini, hatujui. Labda ni pesa hana, we don't know guys. But mali imefika, tukiomba msamaha, tuombe msamaha on behalf of Senior Dave. Guys, mambo itachemka. Guys, mambo inaenda kuharibika. Haitakuwa mzuri. If you really listen to mtume na ukuwe wewe ni yule mtu you get deep into spirit, you can understand what is going on. I wished the time I was listening to mtume, I wished I could be there to explain to Senior Dave the way spirit works. Mambo ya kiroho venye huwa inafanya kazi. Sababu nikiangalia Senior Dave ni kama Senior Dave tangu aanze kupatana na mambo ya mitume hajawahi get in kuweza kuelewa huyu mtume anatumika kama nani. And I know that God, mtume, it like the way God uses another person to speak in tongues. Ni venye sasa mtume is not speaking in tongues but anaongea direct kitu yenye tunaelewa. So sijui Senior Dave shida yake ni nini. Atumlaumu sahi, lakini analaumiwa na bado wako hospitali. Until I was like, okay, you are talking, mtume Yesu naongea, you are calling your son David, but your son David is in the hospital. Hii message itamfikia aje? Hii message anaisikia akiwa wapi? I wished the mtume angekuwa pale karibu mahali Senior Dave amelala aweze kusikia. Sababu most of the times when mtume appears, Senior Dave hakuangi. Isipokuwa tu ile siku aliweza kuappear wakiwa na Ndolo na Senior Dave ran away. And I complained about Senior Dave running away. Sababu once you are controlled by the spirit or you are governed by the spirit, you are not supposed to run away. But Senior alikimbia, lakini atumbebi kwa umbaya, ni kutojua. Guys, that message has made me shed tears. Sababu yule mtu mwenye anaelewa vyenye hii nini inafanya kazi, mwenye anaelewa vyenye mtume anafanya kazi na mwenye anajaribu kushikanisha mtume na Senior Dave, utaelewa that si kuzuri. Utaelewa that kuna hasira, na hii hasira Senior Dave asipotimiza Anaweza patwa kama hajajitayarisha. Anaweza patwa kama hajajitayarisha. Guys, si kuzuri hata kidogo. Wenye tunaelewa, wenye those people who get deep into spirit, those people who understand about spirit, I know wameelewa ni nini kinaendelea, na si kuzuri, ni kumoto. I think mmesikia wakati mtume alikuwa anaongea ameguza kuhusu mavi ngumu, na kukasemekana chenye mavi ngumu anafanya na ni nini anatayarisha. Dhabihu yake ama sacrifice yake yenye anafanya ni kubwa sana, na Senior Dave anaambiwa asipoharakisha inaweza kuja ile inaweza win, maadui wanaweza prevail, but we pray that Mungu wa Israeli, Mungu anayesikia maombi, Mungu ambaye hakiitwa anaitika, Mungu ambaye haliahidi that hatawahi tuacha. This is the time we need you God. Hii ndio ile time yenye tunakuhitaji sana Mungu. Mungu akubali kufungua masikio yake atusikize, atuangalie, haone tukimulilia, sababu watu wangu si kwema, si kwema hata kidogo, si kwema. Kuna hatari, kuna hatari ambayo inakuja na hatujui tutapigana nayo aje, sababu mtume ameongea. Guys, mtume ameongea, mtume ameongea guys. I don't know why I get so much deep nikisikiza mambo na Mungu, ama nikisikiza mtu akiongelelea mambo na Mungu na huyo mtu nione ako in spirit. Guys, I get deep na huwa najaribu sana kuelewa. Our God just need dhabihu. Hakuna, hahitaji mambo mingi, hahitaji sacrifice ya kumwaga damu, hahitaji sijui kuku nyeusi, hahitaji ng'ombe sita. Mungu wetu hahitaji vitu mingi, anahitaji tu dhabihu, na aliitisha dhabihu kidogo sana. Hakuitisha 300,000, hakuitisha million, aliitisha 70,000 only. Na ndio maana anauliza, kwa nini unakaa ni kama unapuuza? Kwa nini unaona kama ukienda kutoa ile dhabihu vyenye mimi Mungu nasema haitatimia? Kwa nini unaniogopa Senior Dave? And maybe kutotoa hiyo dhabihu ndio ili make hii kitu ya juzi iweze kufanyika, sababu ya kuchelewa. Senior Dave, labda unaweza kuwa na pesa yako umejiekea, lakini hutaki kuitoa, unangojea tu mafans wa kuchangie. If you have that, hata kama ni hiyo 10, hata kama ni that 20, toa, ongeza na ile mafans wamekutolea, peleka dhabihu, ni yako, itakutetea wewe. Guys, si kuzuri. Senior Dave, hiyo dhabihu ni wewe inatetea, sio sisi mafans. Najua mafans wamechanga sana, wengine wanachanga leo, kesho wanachanga, mpaka mtu anaachwa bila, sababu tunapenda Senior Dave. Lakini sasa mahali imefika, Senior Dave, hata kama ni pesa ya mtu umemwekea, toa hiyo pesa, enda peleka hiyo dhabihu. Peleka hiyo dhabihu, uachwe ukilipa ndeni ya mtu personally, sababu si kuzuri. Senior Dave, kuna waka moto. Ama hata useme mahali hipo ipelekwe, hata kama uko hospitali, acha ipelekwe ukiwa hapo kwa hiyo hospitali, ndio ile dhabihu ikutetee, ikuamshe hapo. Guys, I wished mtume angefika pale kwa ile hospitali. I prayed God kama anaweza pea mtume hiyo nguvu, aende tu ashike Senior na Ndolo, kuwashika tu hivi waweze kutapika hiyo nini sumu yote, hiyo poison yote yenye walirushiwa, kuwashika tu. I just prayed for so many things. I prayed for miujiza itendeke. I prayed for miujiza guys. At least kama Mungu anaweza weka nguvu zingine kwa mtume, amshike tu hivi. Guys, I wish I have that power. Amshike tu hivi, amwekelee tu mkono hivi, hiyo poison yote itoke. Senior Dave aamke kwa ile kitanda, asikize venye Mungu anasema, asikize venye Mungu anaongea, aone ambavyo Mungu anavyompenda, apeleke hii dhabihu. Oh guys, I'm not making noise. I wish I can be able to plead with God, nimface, nimueleze, nimwambie God, give Senior Dave another chance. Tunajua amekosa, tunajua tumechelewa, tunajua tulipewa siku kidogo na zimeisha, tumechelewa. Just give Senior Dave the second chance because our God is full of chances. So guys, tuombee tu Senior Dave and Dolo waweze kutoka pale, pesa ya dhabihu ipatikane, sababu tukiwa na dhabihu sisi ni washindi. Mungu asikubali maadui wakatushinda. Mungu asikubali tukalemewa wakati tuko karibu kumaliza. Mungu asikubali tukazingirwa sana tukakosa kwa kutokelezea, sababu si kuzuri watu wangu, but when we believe in God everything will be okay. We are winners guys. Anyway, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video guys.